Akaingia nyumbani akagonga hodi, mama akamwambia tutaonana kanisani. Kijana anaenda kugonga hodi, hatimaye akamfungulia, na yule kijana akaingia, anamuuliza mama, huko huwa unaniona wapi? Ndipo mchungaji nikaitwa, nikagundua mama alikuwa anamuona shetani, na tujamaa tuamle tumekwisha mpima oili. Unajua kwenye magari huwa tunapima oili, tumeisha mpima oili sana. Nimeeleweka, lugha ni ngumu hiyo. Wakampima oili mama wa watu, na yuko hapo na aibu, kumbe alikuwa anamuona shetani. Sasa mtu wa Mungu, katika safari ya kurudi nyumbani, angalia usije ukapimwa oili na wasiostahili, kwa sababu hutaki kutembea katika njia Bwana anayotaka utembee. Nyumbani kwetu sasa ni mbinguni, ambako makao yetu na Edeni yetu imewekwa. Na kama katika moyo wako unatamani kuwa katika ile makao ambayo Bwana alienda kutuandalia, pale ambapo pana mti wa uzima kama ishara ya nyumbani kwetu.